Savula amemtaka waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i kuangazia visa vya wizi vinavyofanyika wakati wa marufuku ya kutoka nje katika eneo hilo. Baadhi ya wahudumu wa bodaboda walikuwa wametishia kuandamana kwa mara ya pili hadi kituo cha polisi cha Lumakanda, kaunti ya Kakamega, kumtaka kaimu afisa msimamizi wa kituo hicho kuondolewa kwa madai ya utovu wa usalama. Wiki jana tu wahudumu wa bodaboda waliandamana ambapo watatu wao walipigwa risasi na kujeruhiwa.
So I'm asking the boda boda riders not to storm the police station. The matter has been resolved. What I'm following up is the breakages in some shops at Lumakanda, which occurs at night, and we know very well there's curfew. So the breakages, who is responsible? Because we know it's only the police and the dogs that are on the patrol. There are no civilians operating in Lugari at night because of the curfew. So I'm going to follow up the issue of the breakages in the shops. But for today, the OCS will leave the police station. By tomorrow, we have a new OCS at Lumakanda police station so that we can have a communal relation between the police and the mwananchi around there. We want them to work together because it's a community.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa za leo. Kesho pia ni siku, tukutane panapo majaliwa yake. Mwendo wa saa 3 utapata taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Endelea kuwa nasi.